Wakati nikiwa sekondari, mwalimu wetu tulikuwa tukimuita babu wa shamba. Babu wa shamba alikuwa na shamba lake, alikuwa na bustani yake analima mboga. So tukipita, akati akipita tunasema babu wa shamba, babu wa shamba. Alipokuja kugundua jina lake, alikuwa anatupa adhabu kulingana na shamba lake lile. Ukifanya kosa anakupeleka kule ukalime bustani.
Kuna mwalimu tulikuwa tumempa jina la Mwalimu Maglas, lakini tulimpa jina hilo kwa sababu alikuwa anapenda kuvaa miwani. Kwa hiyo alikuja akagundua, lakini atafanya nini? Kwa sababu
Tulikuwa na mwalimu fulani wakati mmoja miaka mingi iliyopita, tulikuwa tunamuita Rafea. Yani kwa jina ya utani ilikuwa yani ni karati, kapanya. Ile kitu ilituma tumuite vile ni kutokana na kwamba mwalimu yule alikuwa na umbo la uso ambalo lilikuwa linakaa panya. Sikupenda kwetu, hata sisi tulipoingia kwenye ile shule tulikuta kitu hivyo basi.
Kipindi cha shule ya msingi ile, kuna mwalimu mmoja alikuwa anachapa viboko vya hatari. Kwao tukamuita jina la Mbalati. Kwa sababu alikuwa akifika, kamata Mbalati hapo. Unajua piga fimbo kinoma noma. Sasa tulipomuita Mbalati hivyo jua sasa akaongeza spidi, ni kwamba tulikuwa na chapa za hatari. Yaani ukikuta unakosa kidogo umechelewa, chapa sana. Kwa ile Mbalati naye ni mwathiri, kwa sababu akija darasani tunamwangalia tu Mbalati anaanza stick tena.
Kuna mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mwalimu Zein. Sisi tulikuwa tunamuita Zein kwa sababu alikuwa anachora kichwani, kwenye nywele na kwenye koti anaandika kwa uzi. Lakini wengine walikuwa wanamuita mtandao, mtandao.